Hii vita mbona ni murwa alafu bado mbichi kweli kweli, na kama itaendelea basi itakuwa ni bonge moja la vita hapa town. Na najaribu kuanza kwa sauti kwamba je, Zuchu anaweza kweli ama ataweza kustahimili haya mapigo? Maana ni kama binti wa watu ni mpole mpole hivi, alafu dini ipo kwa sana, lakini pia ni mtu ambaye tangu aanze kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz hatujawahi kumuona mwanamke yoyote yule akiingilia akidai kwamba yeye ndiye yuko na Diamond Platnumz or whatever, kwa sababu tumemwona Zuchu ametangazwa ama mambo ya kuwa na Diamond Platnumz yameanza kipindi ambapo Diamond amekaa single kwa muda mrefu kweli kweli, kwa sababu unapozungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha, jamani, ni tangu mwaka 2019 mwishoni mwishoni hivi ndo hawa watu waliachana mazima, na kuanzia hapo 2021 Diamond Platnumz alikuwa yupo kimya mpaka 21 mwishoni hivi karibia Christmas ndo watu wakaanza kuwazawaza kwamba huenda kutakuwa na kitu kutokana na ule ukaribu, mambo kadha wa kadha ambao walikuwa wakifanyiana mtu na bosi wake ama mtu na mfanyakazi wake, na mpaka leo hii mambo ndo hayo, hawana chochote cha kuficha, mambo hadharani kabisa. Dunia nzima ama bongo nzima inajua kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anamdate Zuchu. Sasa huyu mwanamke Lynn, binti Lynn, msichana huyu ambaye alikuwaga ni ex ama tuseme tu ni ex wa Diamond Platnumz, leo hii ameibuka na kuzungumza mengi akidai kwamba yeye ni mke mwenza wa Zuchu, atake asitake, yaani kama hataki afe. Ndo wale wanaokuambia utajua mwenyewe uzike ama usafirisha, au kama utaki utajua wewe, lakini habari ndo hiyo mimi nimekupatia. Sasa je, kuna ukweli juu ya hayo ama ndo vile tu alikunywa ndo akajikuta anazungumza? Maana unajua kuna maneno mengine mtu anazungumza alafu hujui hata nilizungumzaje. Utakapokuja kuuliza utasema tu labda, wengine wanakana kabisa kwamba sio mimi, usikute tu ni akili za pombe au kadhalika, lakini huenda ni amezungumza akiwa na akili zake timamu kabisa, kwa sababu nakumbuka huyu huyu Official Lynn siku za hivi karibuni alikuwa zake pale kwenye Insta story akijaribu kuongea na mashabiki zake, akiwaruhusu wamuulize maswali. Na mwingine akamuuliza who is your boyfriend, akaweka emoji ya simba, yani akimaanisha kwamba yeye ni ana date ama boyfriend wake ni simba, na hakuna mtu ambaye, hakuna simba yoyote hapa jamani zaidi ya Simba Diamond Platnumz. Tunamfahamu simba mnyama na simba mtu huyu ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata angeweka emoji ya tembo moja kwa moja watu wangemjua huyu ni Harmonize. Angeweka emoji ya chui watu wangemjua huyu ni chui, ni Rayvanny. Sasa ameweka emoji ya simba, watu wakasema una utani na Zuchu wewe. Leo hii unasema kwamba boyfriend wako ni simba, lakini kuna swali aliulizwa kwamba ushawahi date na msanii, Official Lynn akasema hajawahi. Sasa ni kwa nini amesema kwamba anamdate ama yupo kwenye mahusiano na huyu Diamond, wakati tunajua kwamba Diamond yupo kwenye mahusiano na Zuchu? Watu akawa anasema wewe Lynn, wewe Official Lynn wewe humjui mtoto wa Kipemba wa Kizanzibari, asije akakuloga wewe. Kwa mengi yalizungumzwa, lakini leo hii pia Official Lynn yuko kwenye yacht na amejikuta akizungumza maneno mengi sana, huku akimbeza Zuchu na kumwambia maneno kadha wa kadha ambayo hakika kwa msichana yoyote akiyasikia anaambiwa hivi ni lazima ajisikie vibaya. Kuwe na ukweli kusiwe na ukweli ndani yake, lakini kuna namna fulani vya kujisikia vibaya, na pengine anaweza akashtaki ama akamuuliza boyfriend wake, mbona mtu fulani amefanya hiki na hiki, je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Hatujajua Official Lynn kama kuna ukweli juu ya haya ama ni vipi, lakini hapo amejikuta akiplay ama akicheza ule wimbo wa Jaro wake Zuchu ambao unasema kwamba naitoshe kusema jinsi nampenda sana, sijui na mambo mengine kama hayo, yani ule wa Jaro, hope unaofahamu. Sasa anauplay ule wimbo lakini anasindikiza na maneno akisema kwamba nyimbo ya mke mwenza. Kila mmoja anafahamu kwamba hii nyimbo imeimbwa na Zuchu. Inakuwaje huyu anasema kwamba nyimbo ya mke mwenza? Maana moja kwa moja anatutaarifu kwamba Zuchu ni mke mwenzake, yani kwamba nyimbo ya mke mwenza hiyo Jaro. Akaendelea kusema kwamba mnaovimba na mpasuke, mimi ni mke mwenzako, hutaki kufa, ila mimi ndio mke mwenzake. Kama hutaki kufa, unaona hauwezi kubadilisha hiyo. Kwa hiyo ameendelea kufeel proud hivyo, kusema kwamba mnaovimba na mpasuke, ila mimi ndio mke mwenzako. Kwa anamwambia Zuchu kwamba mimi ndio mke mwenzako kama hutaki kufa. Yes, kama hutaki kufa, ila mimi ndio mke mwenzake, kama hataki afe, ila hawezi kubadilisha hiyo. Na akaendelea kumsema Zuchu kwa kusema kwamba ukiona mwanaume wako ametoka nje ameenda kwa mwanamke mwingine, ujue wewe huna vitu, hujafanya my friend. Kwa hiyo be humble. Kwa ni kama anamkosoa hivi Zuchu kwamba ukiona mwanaume wako ametoka, kama vile ambavyo yeye anasema kwamba ni mke mwenzake, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo Zuchu ameshindwa kuvifanya kwa Diamond Platnumz vilivyomsababisha Diamond aweze kutulia kwake tu na asiwaze kuchepuka ama kurudiana na huyo ex. Unaelewa? Kwa sababu unapomzungumzia Lynn ni ex wake. Ilikuwa ni miaka ya nyuma kabla Diamond Platnumz kuanza kudeti na Tanasha. Alikuwa hapo kati amepita na Lynn, japokuwa hawakukaa sana kwenye mahusiano. Yes, Official Lynn alikuwa ni mahusiano ya wazi kabisa. Diamond Platnumz alikuwa anamposti. Ilikuwa hivyo kwa asilimia kubwa ya watu walikuwa wanajua kabisa kwamba Diamond Platnumz anamdate Official Lynn. Ilikuwa ni kipindi cha mwaka 2018 hivi, kwa sababu Tanasha na Diamond walianza mahusiano kwenye 2019. 2000, yani hawakukaa hata mwaka, kitu ambacho nakikumbuka mimi. Ni kama miezi mingapi hivi walikaa jamani, jamani. Yaani hivi mwaka walitoboa kweli Tanasha na Diamond. Lakini huyu Lynn ilikuwa kipindi cha mwaka 2018 hivi. Alivyoachana na Lynn ndo akaja Tanasha. Kwa hiyo ni kipindi ambacho walidate hivyo. Kwa unavyozungumzia Lynn ni ex wa miaka hiyo nenda rudi. Na maana kama yupo na Diamond basi Diamond amerudia matapishi. Na nakumbuka yes, kwenye mwaka 2021 Lynn kwenye interview yake fulani alisema kwamba ilishawahi kutoka mimba. Yani mimba yake yeye aliyopewa na Diamond ilishawahi kutoka na roho ikamuuma sana. Lakini ndo hivyo, Lynn na Diamond yani tayari wameshabwagana kitambo kweli kweli. Huku Lynn akidai kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mtu mwenye wivu sana. Yes, yani ni mtu mwenye wivu sana. Ni kama miaka miwili iliyopita Lynn alisikika akisema hivyo kwenye interview, akijaribu kueleza kwa uchache sana sababu ambazo ama vitu ambavyo alikuwa amevinoti kutoka kwa Diamond Platnumz kipindi cha mahusiano yao. Leo hii jamani, anatuambia kwamba kama vile ambavyo pengine alimaanisha jamani, ama pengine ndo kutafuta kiki ama ni vipi? Sababu juzi aliulizwa una date, yani kwamba boyfriend wako ni nani, akaweka emoji ya Simba kwa maana ya kwamba ni Diamond Platnumz. Leo hii anapiga mafumbo kwenda kwa Zuchu na kusema kwamba hii nyimbo, yani kwa play hiyo nyimbo na kusema kwamba nyimbo ya mke mwenza, yani alikuwa anacheza nyimbo ya mke mwenza wake ambaye ni Zuchu, na kutuambia kabisa tunaovimba tupasuke, yeye ndo mke mwenzake, tukubali tukatae, kama hatutaki tufe, lakini ndio hivyo. Huku akimwambia Zuchu bidada, inabidi tu akae kwa kutulia, kwa sababu mwanaume wake ametoka, mwanaume wake amechepuka, mwanaume wake ameenda kwa Lynn, kwa sababu huenda kuna vitu ambavyo hajafanya. Yani Zuchu kweli ameshindwa kumfurahisha Diamond, Diamond amejikuta akitoka. Jamani, je, Zuchu ataiweza hii vita kweli? Ataweza haya mapambano? Mi sielewi, ngoja tukae kwa kutulia tuone mwisho wake itakuwa ni vipi, lakini ndio mambo hayo yalivyo na ndivyo mambo yanavyoendelea. Achilia komenti yako juu ya huu mtanange, unafikiri ni nani ataibuka kidedea? Mary Joseph nikutakia